Baraka Shelukindo, mimi ndio mkuu wa masoko wa kampuni ya MultiChoice Tanzania.
Baraka, leo nini ambacho MultiChoice mnakifanya?
Okay, leo ni siku ya tunaita Media Showcase 2022. Kwa kawaida sisi kila mwaka tuna Media Showcase. Media Showcase ni siku yetu ambayo tunawaita stakeholders wetu kwa kiasi kikubwa wakiwa ni media na wageni wengine of course mbalimbali wa sekta kuja kuwaeleza yale ambayo tumeyafanya kwa mwaka wetu, lakini pia na yale ambayo tumejipanga kuyafanya kwa mwaka unaokuja, na pia kuzungumza na kupata maoni mbalimbali kwa ajili ya kuboresha huduma yetu.
Baraka, tunakwenda kuanza kombe la dunia, labda nini ambacho Watanzania wakitegemea kutoka MultiChoice?
Kama ulivyosema, unajua ukisema tu kombe la dunia mimi moyo unansisimka. Lakini mwaka huu kombe la dunia ni tofauti kabisa, la kipekee. Kwanza limefanyika Qatar baada ya mikingamo, wasipewe, wapewe, joto, itakuwaje, viwanja. Wamejenga viwanja vya kisasa. Tena viwanja vingine pamoja na uzuri wake tumeambiwa ni temporary. Vinajengwa, vitatumika kwa ajili ya World Cup, baada ya hapo vitakuwa dismantled. Lakini kingine ni kwamba mashindano haya yanafanyika mwezi wa 11. Sasa mwezi wa 10, tumezoea World Cup ni mwezi wa 6 na wa 7. Kwa hiyo ni kipindi tofauti kidogo. Na unajua kipindi hicho ndio kipindi cha karibia na festivities za Christmas na mwaka mpya, kwa hiyo inaongeza utamu. Lakini zaidi ya hapo, kwa upande wa Tanzania, mashindano haya yanafanyika Qatar ambako hakuna time difference na Tanzania. Qatar saa 11, Tanzania saa 11. Kwa hiyo ina maana watu wengi zaidi wataweza kuona. Lakini kwa upande wetu sisi kupitia SuperSport tutakuwa na dedicated channels kwa ajili ya kuonesha mashindano haya yote, mechi 64, na ni exclusive, hamna sehemu nyingine yote ambayo utaweza kuona zaidi ya DStv. Tutaonyesha mechi zote na kwa lugha 4. Tutakuwa na option ya Kiingereza, Kiportuguese, Kiamharic pamoja na Kiswahili. Wale watangazaji au wachambuzi wote mahiri wanaojulikana Tanzania hii ndio watakuwa wanatutangazia na kutuchambulia. Lakini SuperSport kwenye zile dedicated channels wataonyesha matukio ya kabla ya mechi, kwa sababu tunaambiwa zaidi ya watu milioni 4 watakwenda Qatar. Sasa ukiangalia mechi 64, kila mechi moja labda wataingia watu 40,000, inakuwaje watu milioni 4? Maana yake ni kwamba watu wengi watakuwepo kwenye matukio ambayo sio ndani ya uwanja. Sasa SuperSport itakuletea yote haya kupitia channel zake maalum kwa siku zote zile za World Cup.
Vipi masuala ya
Mwaka jana mwezi wa 9, na tutaliongea leo hili, tulisikiliza maoni ya wateja wetu kwa mapenzi makubwa walionayo kwenye huduma yetu ya DStv. Kwa hiyo tukaanzisha kifurushi maalum ambacho kinaenda kwa shilingi 9,900 tu, na kifurushi kile kikawa na zaidi ya chaneli 50, zikiwa na channel moja mpya maalum kwa ajili ya Tanzania inayojulikana kwa DStv Poa, iliyorudisha original comedy, Maskani Poa, ikaleta lakini na kina Salama na vichekesho vya watu baki. Imependwa sana na tumeendelea kuboresha channel ile. Kuna mambo mengi sana yatakuja kupitia channel ile ambayo ile ni ya kifurushi kile cha mwanzo. Lakini Maisha Magic Bongo, nafikiri unafahamu, hakuna asiyejua Jua Kali, Huba, sasa hivi tuna Yalaiti, Pazia, Kitimtim, ICU na vipindi vinginevyo vingi sana. Tunapoenda kubadilisha huu mwaka, tuna tamthilia nyingine nyingi zinakuja. Lakini Maisha Magic Movies, unaona kama sasa hivi tuko kwenye msimu wa Kanumba Festival. Ile booklet yote ya sinema za Kanumba kwa heshima yake na matakwa ya wateja wetu tumezirudisha kwenye screen zao kwa sababu tunamuenzi, lakini pia watu wajifunze na kujua kwamba ukifanya mambo mazuri na mema, legacy yako inaendelea kuwepo kama tunavyoiona kwa Kanumba. Watu tumejipanga vizuri sana Kuendelea kuboresha huduma, lakini kuwainua vijana wengi zaidi kwenye tasnia.
Ni naibu katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, na jioni ya leo katika shughuli hii ya MultiChoice DStv nimekuja kumwakilisha Mheshimiwa Waziri ambaye ndio alikuwa mgeni rasmi, lakini ana shughuli ya kitaifa iko Zanzibar, kwa hiyo hatoweza kuwa na sisi hapa, nimekuja kumwakilisha. Lakini sisi kama serikali tunatambua mchango mkubwa unaofanywa kwanza na MultiChoice DStv ambao wako Tanzania kwa mwaka wa 25 sasa. Ni taasisi ambayo kwa uhakika imekuwa na mchango mkubwa sana katika kuboresha maudhui ya Kitanzania katika filamu, katika burudani, lakini pia katika michezo. Na kwa mara ya kwanza mwaka huu wanakuja na kitu tofauti ambacho sisi kwenye wizara tunajivunia kwamba wao wameamua kufanya hivyo. Mechi zote 64 za kombe la dunia zitakuwa katika lugha ya Kiswahili. Na hili ni jambo kubwa sana kwetu sisi kwa sababu moja katika majukumu ya wizara yetu pia ni kubidhaisha lugha ya Kiswahili, kuifanya kuwa ni bidhaa. Kwa hiyo kitendo cha kwamba mechi zote zitakuwa zinasikika kwa lugha ya Kiswahili kupitia MultiChoice DStv kwetu sisi ni jambo ambalo tunawashukuru sana kwa hichi ambacho wanakifanya. MultiChoice ni kampuni kama nilivyosema iko hapa mwaka wa 25 na kwa Afrika ina takriban wateja milioni 11. Kwa hiyo wana jukumu kubwa sana la kusaidia jamii na kwa kweli wanafanya kama ambavyo nimesema, maudhui mengi ya filamu wameyaboresha sana kupitia utaratibu wao unaitwa MultiChoice Talent Factory, ambayo lengo lake ni kukuza vipaji katika sanaa, filamu pamoja na mambo ya utamaduni, na kwa matokeo yake kumekuwa na filamu nyingi za Kitanzania ambazo zinashinda tuzo za kimataifa kwa sababu ya mchango wao. Kwa hiyo tuko hapa kuungana na MultiChoice na kuwahimiza wafanye zaidi ya walichokifanya sasa. Siku zote unaweza ukafanya zaidi ya ulichokiwa umekifanikiwa. Kwa hiyo hilo ndio kubwa ambalo tumekuja nalo sisi kama serikali kuja kuwapongeza MultiChoice.
Asante.
Asante.
Na wasanii wenyewe katika tunzi za maigizo yao.
Swali zuri sana umeuliza. Swali zuri sana kwa sababu wasanii lazima watambue kwamba haki inakwenda na wajibu. MultiChoice wamejitolea, wanakuza vipaji, wametoa fedha, wametoa rasilimali, wanatoa mafunzo. Kwa hiyo ni jukumu la wasanii wa Tanzania kujitokeza kwa wingi kuchangamkia fursa hizi. Na fursa hizi wanaweza pia kuja sisi kama wizara kupitia bodi ya filamu, kupitia BASATA wanaweza kuja. Watu wengi wamezoea BASATA ni kwenye adhabu tu, lakini tuna mambo mengi tunayafanya kwa ajili ya kukuza sanaa zetu na wasanii wetu. Na kesho bungeni tutakuwa na fursa kwenye kamati ya bunge kueleza baadhi ya hivi, lakini kimsingi hasa ni kuwaambia wasanii wachangamkie hizi fursa kupitia karakana ya kukuza vipaji ya MultiChoice, MultiChoice Talent Factory. Wanaweza kufika mbali sana. Leo hii nadhani mnafahamu kwamba tunazo filamu hata kwenye mitandao mikubwa ya filamu kama Netflix. Tunazo filamu za Kitanzania, tunazo filamu za Kiswahili. Na sisi kama serikali tunaenda tukiwa tunafanya mawasiliano na platforms kwa Kiingereza tunasema hizi za filamu kama Netflix na wengine, ili yale maudhui ya Kiswahili yafanywe na wataalamu wetu wa Kiswahili wa Tanzania. Hayo ndio makubwa ambayo ningependa wasanii pia watambue kwa ajili ya kuchangamkia fursa ambazo ziko kwenye MultiChoice Talent Factory pamoja na maeneo mengine.